Yes, Shakayabakataba. Yes, yes, yes. Ipa.
Aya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 ! Nabii Mkuu Apostle Jeremiah Kioko, kiongozi wa kanisa la Jesus is Coming Deliverance and Healing Ministry Nairobi, anawaalika wote kwenye ibada ya kuvunja madhabahu ya mama inayokutesa, ibada kinyume na vifungo vya kizazi na matatizo ya kurithi.
Achilia moto, achilia moto, achilia moto kila mahali, achilia moto, achilia moto kwa familia yako, achilia moto, achilia moto in the name of
Madhabahu ya mama yako yaweza kufanya maamuzi ya kufanikisha au kukwamisha maisha yako.
Kitovu inakatika, kitovu inakatika, kitovu inakatika. Kamata ndio hiyo, kamata ndio hiyo. Kitovu inakatika, kitovu inakatika. Itatatatata, inakatika ndio hiyo, inakatika, inakatika. Pokea mara moja. Ila kitovu inakatika, kitovu ya laana, kitovu ya mashetani, kitovu ya uchawi inakatika, inakatika, inakatika.
Kila mtu kuna aina ya madhabahu imemwandama na inayomtesa. Je, ni ndoa haupati? Je, ni uchumi haufanikiwi? Je, ni kazi umesoma ila haupati kazi? Je, ni magonjwa yasiyoisha na ya kurithi? Je, ulevi umekuandama? Baada ya mafanikio unafilisika? Je, utasa kutokana na kuharibu mimba?
Sijawahi ishi maisha ya amani. Nimesaidiwa kwa watu hawamchi Mungu, wamepepa uchawi. Nimeamua kuokoka mimi, lakini wanajaribu kunipiga vita, wanirudishe nyuma kwa uchawi. Naona nimejaribu, wameleta uchawi mpaka kwangu. Mke wangu amemweka kwa laini ya uchawi, ameshika. Sasa mimi nahangaika moyo wangu, nitaishije na mke mchawi jamani?
Mke wako sasa anakuroka.
Mke amekubali kushika uchawi wa kwao. Sasa kwa miezi mingi sana tuongei, nimekataa mimi siongei na yeye kwa sababu amekubali kushika uchawi wa kwao. Watoto wangu sasa they are innocent, lakini sasa wako kwa hiyo vifungo.
Mara moja. Fungua wazazi. Ulifunga nani? Mama ama baba? Baba, eh?
Babake ndo wa karibu sana tumefunga.
Babake. Umefunga yeye. Umefunga nini ya babake?
Hey, pesa.
Pesa na nini nyingine?
Asimpenda, asipende watoto.
Asipende watoto. Haya.
Asipatane hata na huyu.
Wasipatane na huyo. Toa yeye, fungua yeye. Acha atoe. Toa mara moja. Toa mara moja. Anza kutoa. Toa mara moja. Toa mahali ulifunga. Toa mahali ulifunga. Ulifunga wapi? Fungua huyu msichana right now. Fungua huyu msichana, wewe mchawi. Fungua yeye mara moja. Fungua yeye. Fungua yeye. Semeni fire. Semeni fire. Semeni fire.
Fire!
Sema fire fire.
Fire! Fire, fire.
Fungua yeye mara moja. Njoo mama. Fungua yeye. Unaona hiyo kazi mtoto anafanya? Sasa wewe umefungwa kazi. Nothing unaweza kufanya. Unaweza pata hata pesa zako isikusaidie. Unataka kufanya kitu kinaenda chini.
Ni kweli.
Sasa unapata pepo zikiingia, ikishindwa na wewe inakamata mtoto. So unaweza pata mtoto ako na kichwa ngumu, anafanya nini wewe?
Hapa vile anataka.
Umemshauri mtoto. Umeongea na yeye. Lakini hasikii. Eh? Leo ndiye atakuwa kipenzi chako mama. Machozi yako leo itafika mwisho. Unaona vile hii familia imeokoka leo. Yesu akaingia kwao leo.
Amen.
Bwana Yesu. Mwokozi wangu. Mwokozi wangu. Bwana Mwokozi. Bwana waponye. Bwana aponye maisha yenu.
May God heal your lives.
Bwana aponye maisha yenu.
May God heal your lives.
Bwana aponye mtoto wako mama.
May God heal your daughter.
Mtoto wako apone.
May God heal her.
Awe wa maana kwa familia.
May she be of importance.
Awe wa maana kwa ndoa yako.
May she be of importance in your marriage.
Huyu ndio kifungua mimba wako.
This is your firstborn.
Amebeba baraka zako.
She's carrying the blessings.
Amebeba kitovu chako cha kwanza. Ndiye alinyonya matiti yako ya kwanza, maziwa yako ya kwanza ya usichana.
She's carrying the blessings. She's the one who suckled your breast first.
Huyu ndiyo alinyonya. Naweka huru kuanzia leo.
I set you free in the name of Jesus.
Natangaza utakuwa free indeed.
Kwamba kila mtu aliyesaliwa ako na siku mbili, ako na siku ya kusaliwa na ako na siku ya kufa. Kwa hivyo tutakuwa na ibada ya kusaliwa, na ibada hii itakuwa kubwa sana. Ibada hii itakuwa ni ibada kali, itakuwa ni ibada kubwa, itakuwa ni ibada ambayo haijaonekana, itakuwa na keki ya upako. Let me tell you, wacha nikupatie ufunuo kidogo. Hakunanga any mkutano Any sherehe inaitwa sherehe kwa sababu ya chakula. Hata watu wale waliokusengenya, hata watu waliokutana wakufuta kazi, kulikuwa na sherehe, walikula. So tukitaka tumalize mambo ya mshene, mambo ya kichawi, mambo ya watu waliosimama kinyume chako, familia waliokusanyika, tunakula keki ya upako. Tukikula keki ya upako, yoyote alikusanyika mkutano akakula chakula against wewe, hiyo chakula kinamgeuka, matumbo zao zinafura, maisha yao yanaharibika, na wachawi wanaondoka, na Yesu anatawala. God bless you. So mtazamaji, itakuwa ni ibada kali sana. Ibada itakuwa na upako. Narudia tena, ibada itakuwa na upako wa kipekee, na baada ya hiyo tutakula keki ya upako. Waliokulisha chakula kwa matanga kibaya kitawarudia. Maandiko inasemaje? Watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kuficha akitawadhuru kabisa. Hata wakinywa kitu, chakula inatajwa. Chakula inatajwa, hata ukikula kitu cha kuficha. Yesu alijua kuna mitego ya watu wa chakula. Kwa nini Yesu alilisha watu samaki? Kwa nini aliwalisha chakula? Na for your information, hakuna sherehe huisha bila chakula. Na kama kuna kitu ambacho kinatumika hii dunia ni chakula. Wewe si umekula asubuhi? Si ulikula jana usiku? Basi hata ukinywa kitu cha kuficha akitakudhuru. Akitakudhuru. Kwa hivyo tutakuwa na keki ya upako. Keki ya upako. Ja, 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 ja. Hiyo ni hatari.
So mtazamaji, hii ni ile keki ambayo nilikuwa ninakueleza, na ndio maana sasa tutakata hii keki, na ni kubwa sana kiwango ya kwamba kukata hatujui tutaanzia wapi, maana hata nikisimama ninyoshe kisu mkono ifiki, lakini kisu inafika. Lakini kwa yote tunamshukuru Bwana. Tupige Yesu makofi kwa ajili ya hiyo utukufu wa Bwana.
Nani hapo hapo? Hii maua inakulangwa. Eh? Hii maua wanarudi naye. Hii maua inakulangwa. Maua hii. Hii. Hii ya gold.
Keki, twakula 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 keki. Nasema asante Baba, naombea chakula hiki sasa, inua juu. Baba, naombea chakula hiki hata kule wanaenda ikawe mabaraka, in Jesus name, amen. Uma ya kwanza, inua tena. Umemeza? Baba, tunaachilia hiyo ya kwanza ni uzima, ya pili iwe milioni. Uma tena. Baba, tunaomba mara ya tatu, ya tatu ikawe ni safari za ndege na kibali kubwa. Uma tena.
Hiyo vifungu.
Alikuwa anapendwa sana huyu. Anapata wanaume wazuri wote wanamwacha.
Wanamwacha. Sasa yule ndampatia utamwacha?
Hawezi kaa.
Hawezi kaa.
Hawezi.
Ulifunga yeye wapi?
Watoto wote wanatoka.
Ulifunga yeye wapi?
Tulichukua nyota.
Watoto umetoa wangapi? Ya? Umetoa watoto wangapi? Uliweka nini kwake? Toboa hiyo siri. Toboa hiyo siri. Uliweka nini kwake?
Tulimfunga akiwa mtoto. Tulimfunga wakati alikuwa anazaliwa.
Ulifunga na nini?
Tulimfunga tukachukua nyota yake.
Mkachukua nyota ya ndoa.
Mama yako ndio anajua mateso yako, kwa kuwa anajua kila alilolipitia na alilolifanya. Je, mama yako alikuongelea nini ulipokuwa kwa tumbo? Mama yako alishirikiana na nani? Rafiki ya Mama yako alikuwa nani? Mama yako alijiungamanisha na nani? Hivyo kumbe mateso na magumu unayopitia inaweza kuwa ni ya madhabahu ya mama yako ya kuharibu maisha.
Watu wengi wanaenda chini kwa sababu wazazi wao, mama yako ako na maagano, mke wako ako na maagano, msichana wako ako na maagano. Raundi hii tunavunja madhabahu ya mwanamke. Why? Licha ya kwamba Samsoni alikuwa very very powerful man, alikuwa powerful kwa spiritual, powerful kwa mwili, powerful kwa kuangaliwa, lakini Delila alimuweka chini kwa sababu ya madhabahu ya mwanamke. Wakati wewe unaposaliwa, kitovu chako haikukatwa wala haikutiwa chumvi wala haukuoshwa wala haukutiwa nguo. Ile maandiko inazungumza vitu nne ambazo ni very powerful, ambazo ni very very powerful, ya kwamba wakati wewe ulisaliwa kitovu chako haikukatwa wala haukuoshwa wala haukutiwa nguo kabisa, na hakuna jicho iliyokuhurumia. Hiyo ni maandiko. Sasa unapoangalia hizi vitu zote nne, inahusika sana na kusaliwa kwako, na haukusaliwa na mwanaume, ulisaliwa na mwanamke. Madhabahu ya mama yako inanena nini juu ya maisha yako? Madhabahu ya mama yako iko na uwezo gani kwako? Mwanamke ndiye anapeana habari kwamba nimebeba mtoto sasa. Mama anaweza kusema amebeba mimba akaua ule mtoto. Unaweza kujidai wewe ndio firstborn, lakini wewe si firstborn. Unaweza kujidai wewe ndio lastborn, lakini wewe si lastborn. Why? Kwa sababu katika maisha yako unaweza ona ya kwamba you are firstborn, unadhani ni ule, lakini sio huyo. Huyu msichana ametoa mimba zaidi ya 5, huyu msichana ametoa mimba zaidi ya 3. Kwa hivyo madhabahu ya mama ni very strong katika ulimwengu wa kimwanadamu. Mama yako ako wapi? Aliongea nini ulipokuwa kwa tumbo? Labda akitembea aliongea nini? Uliposaliwa aliongea nini? Ulipokuwa mtu mkubwa ameongea nini? Ulipokuwa mdogo aliongea nini juu ya maisha yako? That's why niko katika mlima huu nilete mafuta hapa, ishara ya kwamba hakuna siku hata moja, narudia tena, hakuna siku hata moja madhabahu ya mama yako itakutawala. Nataka madhabahu ya mama yako iwe ya baraka, madhabahu ya mama yako iwe ya ushindi, madhabahu ya mama yako iwe kitu kizuri, madhabahu ya mama yako iwe ni ya kuiga, uone mabadiliko, uone power, uone nguvu, uone mabadiliko. Maana madhabahu ya mama yakiwa sawa, Mungu aliniambia madhabahu ya mama ikiwa sawa, madhabahu yako itakuwa sawa. Madhabahu ya mama ikiwa sawa, madhabahu yako itakuwa sawa. Madhabahu ya mama ikiwa sawa, maisha yako yatakuwa shwari.
Shika mwenzako. Roho Mtakatifu wa Bwana, Roho Mtakatifu wa Bwana, shuka hapa kama siku ya Pentekote. Thank you. Thank you Roho Mtakatifu. Thank you my friend. Thank you my teacher, Holy Spirit. Thank you. Vuta hewa mara ya kwanza. Breathe in out. Mara ya pili, breathe in out. Mara ya tatu, vuta, vuta, vuta. Sere. Oh my God. Oh my God. Wewe uko Mombasa, wewe uko Kisumu, wewe uko Busia, wewe uko Makueni, wewe uko Kitui, wewe uko Narok, wewe uko Kenya yote, Mtanzania, samahani. Mtanzania, hapa kuna Yesu. Wewe mji Uganda, hapa kuna Yesu. Njoo hapa tu.
Licha ya Samsoni alikuwa na nguvu mingi, lakini madhabahu ya Delila ilimuweka chini. Licha ya kwamba Adamu alikuwa mwanaume peke yake, madhabahu ya Hawa ilimuweka chini, akaongea na nyoka. Madhabahu ya mama ndiyo inayoongea, maana mama ndiye anayebeba mimba miezi 9. Basi chunguza maisha yako kama mwanadamu. Kwa mama yako kuko aje? Kwa mama yako kuna nini? Na kwa mama yako kuna kitu gani? Lazima tuwe macho na tuangalie na tuweze kujua madhabahu ya mama yako iko aje na maisha yako iko aje.
Mama, nakuponya leo, utakimbia kama mtoto mdogo.
Amen. Amen. Amen.
Nakuponya tu saa hii.
Amen, Apostle.
Wangapi unaamini atapona saa hii?
Amen.
Utapona tu saa hii.
Amen. Alafu nilienda nikifungwa nikapimwa sukari, nikaambiwa sukari iko juu, pressure iko juu. Nikikunywa hizo ndawa za nikikunywa ndawa za sukari na daktari.
Uliambiwa? Uliambiwa na nani? Unaweza kubali nikuambie?
Apostle niambie, na mimi siamini kama niko na sukari na pressure.
Nauliza swali, uliambiwa?
Niliambiwa.
Utakubali nigeuze maneno nikuambie?
Apostle geuza.
Imeisha.
Amen. Amen.
Sukari imeisha, pressure imeisha, uchungu wa mguu umeisha.
Oh, yeah, amen. Amen. Amen.
Pokea uponyaji.
Amen. Amen. Amen.
Acha lale. Acha lale hapo. Naachilia uponyaji kwa hii mguu ambaye shetani anataka kulemaza. In Jesus name. Amen. Mwamshe. Tembea mama. Tembea. Tembea mama. Kuja mama.
Ingekuwa wewe ningesimama nasema yeye. Ibarikiwe jina lako, ibarikiwe jina lako. Oh, jina lako ibarikiwe. Ibarikiwe jina lako, ibarikiwe jina lako. Oh, jina lako ibarikiwe. Ibarikiwe jina lako. Salimia mama, mama amepona. Salimia mama, salimia mama. Ah, jina lako ibarikiwe. Ibarikiwe jina lako, ibarikiwe. Ibarikiwe. Oh, jina lako ibarikiwe. Ibarikiwe jina lako, ibarikiwe. Ibarikiwe. Ah, jina lako ibarikiwe.
Wacha Mungu ainuliwe.
Wow.
I'm okay.
You're okay.
I'm okay.
Wow. Hebu tembea nione mama. My. Hadi Yesu makofi mazuri jamani. Haya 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 haya. Eh?
Nimeteseka kutoka 2012.
Kwa muda gani? 2012.
Apostle, nimeteseka.
Unaona, kitu cha kwanza tulisema sukari tumemaliza, pressure tumemaliza, uchungu wa mguu tumemaliza.
Nimeteseka.
Patia Yesu makofi jamani. Wow. Ah. Yule ulipona hapo ulikuwa umeshikiwa na watoto na wasichana wako. Wow. Uko aje sasa?
Ni mimi. Jana nilienda nikapimwa sukari ilikuwa 9.1. Pressure ilikuwa 135/84.
Hiyo ni normal ama si normal?
Hiyo ni normal. Hiyo ni normal.
Hiyo ni normal.
Hiyo ni normal.
Na ulikuwa umeambiwa pressure iko juu.
Ilikuwa juu 167.
Kitovu cha mtoto huzaliwa kama kimeshikana na kitovu cha mama. Hivyo basi, mtoto anapokuwa ndani ya tumbo huwa anakula chakula kupitia mama. Je, kama mama alikunywa pombe, ulikunywa pombe? Mama kama aliiba ukiwa kwa tumbo, ulibeba roho ya wizi. Je, ndoa inakusumbua? Shida ipo kwenye madhabahu. Je, mafanikio yako hayaonekani? Shida ipo kwenye madhabahu. Je, kazini mambo hayaendi? Shida ipo kwenye madhabahu. Je, watoto hawakuheshimu? Shida ipo kwenye madhabahu.
Tutakuwa na ibada kubwa ya kupanda hapa kwa madhabahu. Naona hii madhabahu hii. Hii madhabahu inaongea. Madhabahu hii huwa inafanya kazi.
Basi unganika na maelfu ya watu wakijiungamanisha na madhabahu ya Mungu kupitia nabii wa Mungu Apostle Jeremiah Kioko, kwani Mungu atakuwa akimtumia kuvunja madhabahu ya mama inayokutesa. Nabii atapeana mafuta ya kupambana na madhabahu yanayofanya maamuzi ya kukwamisha maisha yako, mafuta ya upako aliyoyaombea mlimani, na atapitisha kila mmoja kwa madhabahu takatifu ya Mungu. Pia vile vile kukuombea maombi ya kuvunja madhabahu yote yanayokutesa katika jina la Yesu. Haya sasa, operation hii ya kuvunja madhabahu ya mama inayokutesa itafanyika hapa kanisani. Kanisa letu linapatikana katika jengo la KPCU ghorofa la 7 karibu na soko la Marikiti, opposite na Wakulima House.
Watu wa Kisumu, watu wa Kisii, watu wa Makueni, watu wa Bungoma, watu wa Kakamega, watu wa Machakos, watu wa Kitui, watu wa Nairobi.
Usikose kuhudhuria, wote mnakaribishwa.